Hiki mnachokiona mbele yenu siyo ndoto, bali ni jambo ambalo limefanyika na linafanyika. Hili ni kaburi la mmoja katika mashehe katika eneo la Kondoa. Sasa watu wametoka huko walikotoka, wamekuja kufanya tawafu katika hilo kaburi mnaloliona hapo. Katika hiki mnachokiona ndani yake kuna shirki na kuna mambo ya haramu. Tukianza na mambo ya haramu yaliyokuwepo hapo, kaburi kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zilivyothibiti hadithi katika Muslim, hadithi ya Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhu. Jabir ibn Abdillahi anasema naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yubna ala alquburi, Mtume alikataza makaburi yasijengewe. Hili Mtume alikataza. Lakini pia kuna hadithi ambayo ni hadithi ya sahaba Ali ibn Abi Talib, alimtuma mmoja katika wafanyakazi wake akamwambia, ala ab'athuka ala ma ba'athani Rasulullahi, hivi nisikutume katika kile ambacho Mtume aliwahi kunituma? Ali akamwambia mfanyakazi wake, nakutuma, kuna eneo nakutuma uende, la tada qabran mushrifan illa sawaita, usiache kaburi ambalo limeinuka kama kichuguu isipokuwa uwe umelisawazisha, umelisambaratisha, ukaliweka sawa. Kwa hiyo hili suala Mtume alilikataza. Suala la kutufu sasa katika makaburi ni suala ambalo ni shirki ya wazi. Mtu anayetufu katika kaburi huyo anatoka katika Uislamu, kwa sababu kutufu ni ibada, kama vile unavyoona kufunga, kuswali, kutoa zaka, kwenda hija ni ibada. Hata tawafu vile vile ni ibada. Ndani ya Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia waliyatawafu bilbaiti alatiq, na waende wakatufu katika nyumba ya kale. Waliyatawafu katika Suratul Hajj. Kwa hiyo sisi tumetakiwa tukafanye tawafu katika Al-Kaaba kwa sababu ndio nyumba ya kale, Albaitul Atiq. Maeneo mengine mtu haruhusiwi kufanya tawafu. Sasa leo sisi tunaosema kwamba ni Waislamu ndio tunaokwenda katika makaburi tukafanya tawafu. Ile ibada inayotakiwa kufanywa katika Al-Kaaba tukaitoa tukaileta katika makaburi. Subhanallah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, inna mimma akhwafu alaikum, hakika kitu ambacho kinaogopesha sana kwenu nyinyi, ashirkul khafi, ni ile shirki ambayo imefichikana, kwa sababu katika macho ya watu itaonekana si shirki, lakini ni shirki. Jambo ambalo leo linafanywa katika macho ya watu, watu wanaona ni kawaida tu, ni kuyatukuza makaburi ya watu wema. Nani aliyekuambia ufanye hivyo? Ibada ya kutufu ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Ibada ambazo alitakiwa kupewa Allah subhanahu wa ta'ala, ibada hizo zimeachwa. Leo ibada zinakwenda kufanywa katika makaburi, watu wanatufu katika makaburi. Na ndugu zangu, eleweni, suala la kutufu katika makaburi ni suala ambalo wana wachuoni wote wamekubaliana kuwa hili jambo halifai. Soma sharhu ya Muslim ya Imamu Nawawi, soma kitabu As-Sawa'iqul Muhriqa cha Ibn Hajar al-Haytami. Ibn Hajar al-Haytami katika kitabu chake As-Sawa'iq, katika madhambi aliyoyataja, dhambi la 171 mpaka 73, alikuwa anataja dhambi la kwenda kutufu katika makaburi na kujikurubisha katika makaburi, kwa sababu haya ni mambo yanafanywa kwa ajili ya Allah. Mtu anakwenda kutufu katika Al-Kaaba kwa sababu ni amri ya Mola na anafanya hivyo kwa ajili ya kujisogeza kwa Mola wake. Kwa nini ibada hii uipeleke katika makaburi? Mnatufu tena mnalibusu. Subhanallah. Haya mambo tukiyazungumza watu wanasema mawahabi, mawahabi, lakini haya mambo hayana uwahabi. Ikiwa kuwakataza msifanye hivi ni uwahabi, tupo tayari na tumeridhika tuitwe mawahabi, lakini hili suala wanawachuoni wote wamelikataa. Haifai kutufu katika makaburi wala haifai kulibusu kaburi, na hayo yameelezwa na wanawachuoni wetu wa Kishafi katika vitabu vyao vya Kishafi, Allah warehemu.